Ya pili inaanzia pale tulipoishia. Bidada ambaye Ade baada ya kuwa amemsindikiza mwamba ambaye Samsoni aliamua kurudi na kuwa amekaa na bidada ambaye Ode pamoja na Onye, wanamwambia kwamba Anti Maria atakapokuwa amerejea tutamwambia. Sasa bidada ambaye Ade naye anamwambia mumwambie muone atakachokifanya. Akaamua kusimama na kuwa ameondoka zake, akawa amewacha pale. Sasa yuko chumbani huko anawaza kwamba kama watamwambia kipi ambacho kitatokea, na kweli time kidogo kwa imepita, Anti Maria tayari amerejea katika nyumba yake, kwa maana nyumba ya kaka yake. Sasa bidada ambaye Onye pamoja na Ade wakiwa wamekaa zake, ghafla nakutana na anti yao anakuja na wachapa namna hiyo, na wachapa mikanda, akamwambia pumbavu, hamna akili kabisa, wenyewe wajinga kabisa. Yaani kwa kuwa nimeondoka afu then unataka kufanyia mtoto wangu vitu vibaya eh? Nyinyi hamna akili nini? Sasa nisikilizeni, na wapa siku 3 bila kupata chakula katika nyumba hii, na ole wenu nisikie yote napiga kelele. Sasa akamwambia mimi nimetoa tu kidogo, afu then mnamfanyia vibaya kabisa mtoto wangu, mnamtisha eti nyumba ya baba yenu, wajinga kabisa. Sasa wanashangaa, anasema anti mbona hatujafanya vitu hivyo, hatujafanya. Sema kelele, pumbavu kabisa. Sasa akaamua kuondoka zake, akasema kumbukeni, wapa siku ngapi? Siku 3 bila kupata chakula. Sasa wanalia, hawana cha kufanya kwa sababu mmoja haoni, lakini mwingine ndio hivyo kutembea, anatembea kwa changamoto. Na time kidogo bidada ambaye Ada akawa amekuja chumbani kwa bidada ambaye anaitwa Onye pamoja na Ada, anamwambia ehe, niliwaambiaje? Nilishawaambia mimi ndo mtoto wa Auntie Maria. Yani mimi lazima mamangu ananikubali kwa sababu ananiamini. Ndio hivyo nakumbuka kwamba mtoto wa mama hakui, na mama lazima muamini mtoto kwa sababu yeye ndo amemzaa. Sasa bidada ambaye Auntie Maria ilibidi akae na mwanae amwambie, hivi ni kweli watoto wanachokizungumza ni kweli? Umeleta mwanaume ndani? Akasema mama, jamani, mama yangu. Kwa hiyo kabisa uniamini hata kidogo. Hebu mama niamini, mimi toka niko chuoni sijawahi kufanya mambo hayo. Sasa bidada ambaye Onye pamoja na Ode wako huko chumbani wanalia. Wanasema sasa tutaishije? Tumaliza siku 3 bila kupata chakula katika nyumba hii. Akasema kwa kweli maisha haya tunamkumbuka baba yetu angekuwepo na hisi haya yote yasingetokea. Ndio maana kukumbusha kwamba fight, lakini kumbuka kumpatia yule mtu ambaye atakuja kulisi mali zako. Sasa time kidogo kumepita, tuna bidada ambaye anaitwa Onye akawa amekuja kwa Auntie Maria kwa ajili ya kumwomba aweze kumsaidia kwa maana aweze kutibiwa. Sasa ilipofika pale Auntie Maria yuko busy. Akasema nini na wewe? Alipiga magoti namna hiyo kwa ajili ya kumwomba, akamwambia nisikilize Auntie Maria, hebu naomba unisaidie kiasi cha hiyo hela nikatibiwe kwa sababu naona kidogo, lakini ndio hivyo, nikipata matibabu naamini naweza nikapona. Lakini Auntie Maria anakuambia hapa hamna hela, sina hela, baba yako aliacha hela lakini hela zimeshaisha, kwa hiyo wewe endelea kuteseka hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kidogo kidogo, endelea kuona hivyo hivyo kidogo kidogo, sawa, utakuja kuona vizuri. Kwa sema hebu nisikilize kabisa kwa makini, mimi sina hela kuweza kukupa wewe, na naisha kwambia hapa hamna hela, hebu nielewe, hebu simama utoke hapo kabisa, hebu bado umekaa hapo. Unakwambia akamfukuza na mimi nataka kuchukua makeke na mchapa. Bidada mtoka Onye ibidi asimame na kuwa ameondoka zake. Sasa kabla hajaingia ndani alikaa chumbani pale analia zake, kwa sababu ni vitu ambavyo anapitia ni vitu vibaya kabisa. Na bidada pale Oda akawa ametoka nje na mkuta dada yake yuko analia, akamwambia amekufukuza si ndio hivyo, hajakubali, akasema ndivyo ilivyo. Sasa wakuwa wamekaa pale wanafarijiana kwa sababu hawana namna. Sasa bidada ambaye tu Ade naye tunaona toka nje taratibu, kwa sababu vile anajiiba. Alipofika pale anaongea na simu, akamwambia mpenzi wangu, ya nisikilize, mamangu saizi yupo, afu then mimi nitakutafuta akiwa ameondoka, usijali kipenzi changu, sawa, mimi nakupenda sana. Akasema okay sawa. Sasa siku nyingi baada kwa zimepita, tuna mwamba ishakuwa ni continuous mwamba. Sasa leo bidada ambaye Ade anamwambia leo bwana, mimi nahitaji ukaninunulie nini biskuti fulani hivi. Sasa akasema mimi siwezi kutoka nje, si unajua. Sasa bidada ilibidi aje huku, akamkuta bidada ambaye Ode amekaa zake hapa anaangalia TV, akasema hebu chukua yeye, naomba nikusaidie. Akasema sasa mimi sitembei siwezi, akamchapa kibao namna hiyo. Akasema mjinga, akasema samani, hebu leta basi hiyo hela nikusaidie niende kununua. Akasema hapo ndio nimesema. Sasa kama amedosha chini, akamwambia nisaidie basi kuokota hiyo hela. Sasa kwa okota akamchapa kibao, akasema ehe, umeniona siwezi kutembea lakini naweza kulipiza. Sema ha, yani wewe ndio kunipiga, nishakwambia hii nyumba ni ya baba yangu na nishakwambia nitakutesa, ipo siku Mungu atafanya maajabu yake. Sasa akawa amekota hela kama ameondoka, akasema hiki kitoto kina tabia mbaya. Sasa mwamba yuko zake amepoa zake huku mwamba wa Samsoni. Sasa namuona bidada Ada anaingia ndani amekasika, sema vipi, mbona sikuelewi? Kwambia you see mtoto ambaye nimepiga, sema we vipi unapigwaje na mtu ambaye anatembea kwenye wheelchair, mbona unanitisha? Sasa mama wa mjengo ambaye tu Auntie Maria anarejea kwenye mjengo pale. Sasa ghafla anasikia sauti kule inaita, akashangaa sema mamangu amekuja. Sasa anakwambia unaweseka, mama wa Samsoni anaingiza kule hivi bafuni na anapelekwa nguo kwa sababu mama wa mjengo amerejea. Sasa hapa ndio pale pressure inazidi kupanda na kushuka. Sasa mama mjengo anamuita mdada mtoto wake ambaye tu Ade, asema vipi mwanangu, umeendeleaje? Asema niko salama. Mama umewahi kurejea leo? Asema ndio, mishemishe zangu zimewahi kuisha, kwa hiyo nimewahi kurejea haraka. Asema okay sawa, hebu naomba nipatie matunda hapo niweze kupoza kui. Mama hebu nenda basi kukae chumbani kwako. Akasema wewe vipi? Sasa bidada yuko huku ametengeneza matunda kia anawaza kwamba je, mwanaume Samson nitampitishaje pale? Sasa ibidi achukue matunda ampelekee hivyo hivyo mama yake, kwa sababu mama yake anahitaji matunda. Sasa anafika pale mama yake amepoa zake, haile chochote kitu. Anafika pale anasema mama jamani, si uende kwako chumbani kwako. Akasema vipi, mbona leo kama vile sikuelewi? Hebu leta matunda yangu hapa mimi niweze kula. Sema hapana mama, huku usikii joto. Sema wewe yaani unajua leo mimi sikuelewi, naona kama vile kuna shida gani? Hebu nenda huko bwana. Bidada ibidi arudi zake huko chumbani.
Anamkuta Mwamba Samsoni bado yuko chuma, yuko kule, yuko chooni kwa sababu anaogopa kwamba Auntie Maria akamuona. Sasa Mwamba Samsoni bila chukua anamwambia sasa tunafanyaje? Tunaondokaje hapa? Sasa yani wewe mama ameshafika hapa inakuwaje? Sasa nisikilize, inabidi unifuate nyuma kwa nyuma tuweze kuondoka na wewe sawa? Akasema okay sawa. Sasa bidada ambaye aitwa Onye ghafla na yeye akasema kwa sababu njaa ilikuwa imemzidia ilibidi aweze kwenda kutafuta chakula. Akasema wewe unaenda wapi? Hebu njoo hapa. Sasa ilibidi aitwe na Auntie Maria aweze kumsikiliza. Nishakwambia unaenda wapi? Nishakwambia unakaa siku tatu bila kutafuta chakula. Masuala kutoka hapa sio unaenda jikoni, ngoja nikuoneshe. Ibidi asimame Auntie Maria akaweza kwenda kabisa kufunga jiko ili bidada ambaye Onye asiweze kuingia kabisa jikoni, na mwamba ambaye aitwa bidada Auntie Maria akawa amekaa namna hiyo, na bidada ambaye aitwa Onye ilibidi arudi zake kule taratibu. Sasa huku upande wa pili wanazungumza sasa inakuwaje? Tunaondokaje? Akamwambia nisikilize, tunaondoka hivi sasa, wewe nifuate taratibu nyuma, nikikupa ishara afu then utakuwa unifuata mimi sawa? Akasema okay sawa. Samson ndio hivyo anamfuata bidada ambaye Ade, ilibidi washuke taratibu ili waweze kuona kwamba je, mwamba ambaye aitwa Auntie Maria ameshalala au bado amekaa pale pale sebuleni. Na akamwambia hapa ndipo kibembe unakuwa mwanaume, ndio hilo unasikia kwamba mwanaume mwenye demu hana geto, ndio kitu kama ambacho kinamkuta mwamba Samson. Lakini mamba ambaye aitwa Auntie Maria amekaa pale bila bidada ambaye Ade naye anarejea hapa, anamwambia jamani mama, si uende huko jamani. Kwa anasema mbona wewe leo kama vile siku ile unanisumbua sumbua, kuna shida gani? Akasema hamna mama, wewe angalia unaraje sebuleni hapa. Akasema sebuleni hapa pale ni kwangu, wewe vipi? Sasa bidada mtu Ade ilibidi aondoke zake. Sasa ghafla anarudi chumbani kwake huku anamkuta bidada ambaye aitwa Onye ameshaingia chumbani kwake. Akasema ameingia tu kwa baada ya nisikia mimi. Akasema amefuata nini humu? Akamwambia nisikilize dadangu, sijaja kwa shida, nimekuja na shida moja tu, nataka unisaidie. Nataka unisaidie hata niweze kupata chakula. Sasa mimi nakusaidiaje? Nakusaidiaje? Akasema sasa hebu toka nje. Sasa mpaka mwamba Samson anashangaa, sema hebu nisikilize, lakini nisikilize hapa kuna kitu kidogo nataka unisaidie. Akasema shida gani? Anasema okay sawa. Sasa mwamba ambaye aitwa Auntie Maria yeye yuko zake huko sebuleni anaongea na simu, anamuona bidada ambaye aitwa Ada anapita pale, akasema fulani, na bidada ambaye aitwa Auntie Maria amelala zake. Sasa Ada anapita moja kwa moja kufika chumbani, alikuwa amenunua biskuti pamoja na soda, akawa amemletea bidada ambaye Onye, akawa amempatia, akasema hebu ondoka sasa. Baada ya hapo afu then urejee. Akawa ameondoka zile, akasema vipi unafanya nini? Kama nataka nifanyeje? Yaani unataka mamangu nafikiri mimi atanielewa. Sasa bidada ambaye Onye pamoja na mdogo wake wako wanakula biskuti pamoja na soda. Sasa anamwambia dada umetoa hapa? Sasa wewe mimi ni dada yako, lazima nipambane kwa sababu wewe uweze kuishi. Mimi nishakwambia kitu chochote unaweza kufanya kwa sababu yake. Sasa baada ya muda kidogo akasema hebu nisubiri kidogo nakuja, ngoja niende huku nisofanya. Akasema okay sawa dada, kuwa makini. Akasema okay sawa. Sasa bidada ambaye Onye akawa amerejea tena kule kwa chumbani kwa bidada ambaye Ade. Akasema okay sawa umerejea. Sasa nisikilize, kuna kitu nataka kunisaidie. Akamshika mwamba Samsoni pamoja na bidada ambaye Onye, akawashikisha namna hiyo kwamba ionekane bidada ambaye Onye alikuwa anafanya mapenzi na bidada ambaye Samsoni. Afu then hatimaye atakavyoona tuone namna gani atakavyoreact. Sasa mwamba Samsoni naye akili kumkichwa, hana akili yoyote kabisa, naye alikubali, akawa amemshikia bidada Onye, akawa ameshuka taratibu namna hiyo. Sasa ghafla wanakutana bidada ambaye aitwa Auntie Maria, anasema ha ha ha, Mungu wangu. Kwa hiyo umeona haitoshi, umewakuleta wanaume humu ndani kabisa. Wewe mwanamke, wewe mtoto kabisa, una shida gani? Sasa hatimaye alichokifanya ni kwenda kuwafungisha kila kitu, waambia nisikilizeni, mmezidi kila kitu jamani, nimeshindwa kuwalea. Hebu ondokeni katika nyumba yangu hii kabisa. Wanakuambia nawafukuza kama mbwa, hata kama nyumba ni ya babao, lakini hata ajali. Kumbuka baba yake alikuwa na wajali, lakini yeye anachowalipa hani kibaya. Ghafla anafunga mlango na kukutana na mwamba ambaye anaitwa Uncle John, ambaye ni uncle yao, na bidada anaitwa Onye pamoja na Ode wakawa wameshangaa. Sasa muda kidogo kumepita, ibidi wakae kikao kwa maana familia ya bidada kutoka Onye pamoja na anti yao ambaye ni Anti Maria. Sasa wakawa wameamua kwamba je, mnaamua yaendelee kubaki humo hawezi kuondoka? Sasa walichokisema bidada Onye akasema huwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba hii, kinachofuata hapa ni uwezo wa kuondoka wewe na mtoto wako moja kwa moja, hatuwahitaji katika nyumba hii. Na bidada kutoka Onye na bidada kutoka Ode wakawa wamesema hatuhitaji kabisa, hebu ondoka, najua umetumia hela nyingi za baba yangu, kwa hiyo tunakushukuru na malipo ambayo umetulipa sisi hatuna kitu cha kukulipa, tunakuomba uondoke. Sasa bidada kutoka Auntie Maria akasema okay sawa jamani, lakini mnisamee. Si unajua, akasema hatuna kitu cha kukusamee hapa, kilichopo ni kunyenyuka wewe kama wewe ulivyokuja huwezi kuondoka. Bidada ambaye tu Auntie Maria ilibidi asimame aweze kuondoka, akasema jamani, lakini mngenisamee kidogo, mngenisikiliza, hatuna kitu cha kukusamee. Ilibidi aondoke. Sasa bidada tu Ada yako amekaa vipi, mbona umekaa? Tumesema anasema ameshaondoka, sema na wewe ondoka, ungana na mama yako. Sasa bidada tu Ada ilibidi asimame taratibu namna hiyo, anajikongoja, akawa amesepa zao, akawa amefukuzwa katika nyumba ambayo inaitwa ya Uncle Richard na watoto wakawa wamebaki. Sasa baada ya mwezi mmoja kumepita, tuona familia ya mwamba ambaye anaitwa Uncle Richard, kwa maana ya watoto wake wawili wako na furaha. Bidada ambaye Onye alikuwa haoni vizuri, ameshapeleka hospitalini, amesharejesha macho yake, anaona vizuri, na mwamba ambaye anaitwa John ambaye ni uncle yao tayari ameshachukua majukumu yake na kuwa anawapenda. Na huku upande wa pili bidada ambaye Onye pamoja na mama yake wamefanya vibarua vya kubeba matofali kwa sababu maisha yameshakuwa magumu, wamerejea katika hali yao ile ya zamani ambayo walikuwa wanasaidiwa na kaka yao. Kwa maana ghafla tunaona bidada ambaye Onye anakimbia, anasema bidada ambaye Ada anakimbia, anashika tu anasema Ade, kuna nini? Akasema hamna mama, ni mimba hiyo, si hivyo? Ah, hamna mama. Akasema Mungu wangu. Kwa hiyo kumbe siku hiyo ilikuwa kweli wale watoto mimba unayo. Jamani, naishije sasa maisha haya? Na hapa ndipo tunagonga besera kwa maana ya mwisho wa mzigo huu. Je, yapi amekuvutia? Vitendo vya namna hii vipo katika mtaani huko kwenu? Dondosha comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Bright King, bye bye.